Mshikaji mmoja ni kijana mdogo, ana umri mchache sana, 20 ndo mwanzoni kabisa ameingia. Amepata mpenzi na wanapendana sana wakiwa chuoni wote pamoja.
Yeah.
Lakini sasa katika kukagua kagua simu ya mpenzi wake, mkiambiwaga msishike simu amsikii. Akashika simu akakuta mpenzi wake anachati na mtu mwingine.
Ehe.
Na huyo mtu mwingine sio mtu mdogo, ni mtu wa makamo. Ni jamaa mwenye zaidi ya miaka 50
Okay.
Aha.
ambaye ni amekuwa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Na alivyomuuliza girlfriend wake, girlfriend wake amemjibu amwambia, mimi huyu mwanaume kusema vya ukweli,
Mm.
Mm.
kwa sasa siwezi kumwacha, ananilipia chuo, nasoma kwa ajili yake, ananilisha.
Do.
Jamaa hana hela ya kumtunza huyo msichana na anampenda, wanapenda. Lakini girlfriend anamwambia mimi nakupenda wewe na ndio maana sijai kukuvunjia heshima, hujai kuona wewe ndio umejikuta tu kwa bahati mbaya umekutana nalo, lakini you have never seen it.
Eh.
Mapenzi yangu kwako ni makubwa sana, please nielewe, lakini huyu mimi mzee siwezi kumwacha kwa sasa hivi kusema vya ukweli. Labda Mungu akinibariki nikapata kazi hapo baada ya hiyo chuo ndo nitaweza kufikiria namna ya kumwacha.
Hello. Do.
Kwa hiyo anaomba ushauri. Akasema hivyo, nikasema mimi nitapeleka kwa wanaume.
Do.
Mjibuni, what do we do? Mnamsaidiaje mwenzenu?
Tutamshauri tu, lakini za kuambiwa atachanganya na zake.